Mpenzi wa lugha, karibu katika uchambuzi wa nguu za jadi. Hii leo ningependa tushughulikie mtiririko wa vitushi katika sura ya 4. Mandhari ya sura ya 4 inafanyika katika mahakama, Majaani na Satuni. Waketwa wengi waliofurushwa wanajiunga na Mangwasha nje ya kanisa. Lonari anafika akiandamana na Sauni, Sagura na polisi. Wanawake wanafumania vijana waliokuwa wanatoroka baada ya kuteketeza mtaa wa Matango. Chifu Mshabaha, Mbwashu na mkurugenzi wa ardhi mjini Taria wanawatembelea Waketwa. Mkurugenzi wa ardhi anawapa waathiriwa pole na kuahidi kuwa serikali itachunguza chanzo cha moto huo, ila hawamwamini. Nanzia mkewe Lesulia anawaletea vyakula vya msaada kuwafumba macho. Waketwa wanatoka kanisani na kurudi Matango. Serikali inatuma askari kuja kuwalinda. Waketwa wanafukuza kwa kutowaamini. Mangwasha anasoma barua ya kimapenzi ambayo Mrima aliandikiwa. Mrima anahamishiwa Chakani kisha anafutwa kazi. Waketwa wanapokea vijikaratasi vya kuwaamrisha wahame Matango. Mtemi anaamrisha Sagilu kuhakikisha kuwa vyeti vipya vya kumiliki ardhi Matango vimetolewa. Gari jekundu la Sihaba linafumaniwa na wenyeji wa Matango. Linapatikana na vijikaratasi vya kuwafurusha. Linachomwa na Sihaba, anapelekwa kwa polisi ila anaachiliwa. Sihaba anamletea Chifu Mshabaha bahasha. Chifu anapotoka afisini, Mangwasha anachunguza ile barua aliyoletewa na Sihaba. Barua inaonyesha ilitoka kwa msanifu wa majengo Taria. Ilitoa habari zote kuhusu jinsi ardhi ya Matango ingetumika kujenga majengo ya kibiashara ya watu binafsi. Mangwasha anarudufu barua hiyo ili itumike kama ushahidi mahakamani. Lonari, Mbungulu na Sagura wanajumuika usiku kwenye hema ya Mangwasha ili kujadiliana kuhusu barua ya chifu. Kuna barua moja aliyoandika Lesulia akimjulisha afisa mkuu wa ardhi kuwa ardhi ya Matango ni miliki ya Nanzia na Mbwashu. Barua nyingine imeandikwa na msajili wa ardhi kumjuza chifu kufurusha Waketwa. Vilevile barua hiyo inaarifu kuwa chifu atapokea bakshishi ya mlungura wake kutoka kwa Sihaba. Sagilu na Sihaba wamepokea milungura yao. Mwamba anawasilisha kesi ya Waketwa mahakamani, naye Mafumba anawakilisha serikali. Mangwasha anawasilisha kesi ya Waketwa mahakamani, naye samahani, serikali inapoteza kesi, inaamrishwa iwajengee Waketwa nyumba. Mbungulu anamfahamisha Mangwasha kuwa amemuona Mrima akipelekwa Majaani.
Mbungulu, Mangwasha, Baji, Lonari, Sauni na Sagura wanaenda majaani kumsaka Mrima. Mrima anapatikana kisha anapelekwa hospitalini. Mrima anarudi nyumbani, anafedheheka kwa kuitelekeza aila yake. Mrima anafungua kibanda cha kuuza mboga. Mangwasha anasikia Chifu Mshabaha na Sagilu wakipanga kumpotosha Mrima tena. Mangwasha anapata bahasha iliyoshona mapesa. Sagilu kamletea Mrima ili awafanyie Mtemi na Sagilu kampeni. Mangwasha anaificha bahasha ile kwenye foronya ya mto. Lonari, Sagura, Mwamba, Sauni na Mangwasha wanamkabili Mrima na kumshauri. Mrima anafahamishwa kuwa pesa zile ni mtego wa kumpotosha. Hakuna lolote nzuri litokalo kwa Sagilu. Sagilu anarudishiwa pesa zake. Mwisho wa sura ya 4. Hadi siku nyingine, kwa heri.